Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kimeendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya video ambayo ameiposti Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ni video ya kijana wake Dylan. Video hii imezua gumzo kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya wadau nao pia wameweza kuiposti video hii baada tu ya Hamisa Mobetto kuweza kuiposti video hiyo kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Hata ukienda Snapchat vile vile kwenye ukurasa wa Hamisa Mobetto ameweza kuiposti video hii ambayo nitakusogezea hapo, ambayo inamuonyesha kijana wake Dylan. Lakini video hii ilisindikizwa na caption fupi tu ambayo ilikuwa imeandikwa kisilani, kisha akaweka emoji za kucheka. Hamisa Mobetto baada ya kuiposti video hii aliandika kisilani. Yaani mtoto alionekana kama vile ana kisilani fulani. Kuna jambo ambalo Hamisa Mobetto alilifanya, nafikiria mtoto huyu halikumfurahisha, yani Dylan halikumfurahisha jambo hili. Ndio maana Hamisa Mobetto baada ya kuposti video hiyo aliandika kisilani kisha akaweka emoji za kucheka. Hebu acha tutazame video hii ambayo imepostiwa na Hamisa Mobetto, then tuje tusome maoni ya mashabiki mbalimbali wanazungumza nini.
Kelele music. Kelele music. Kelele music. Kelele music.
Nafikiri umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo imepostiwa na Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, lakini kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Sasa baada ya kuposti video hii, naona hapa mashabiki wa Mange Kimambi, huyu hapa alikuja akasema kwamba yani huyu mtoto nakapendaga. Yani huyu mtoto nakapendaga, kapole kama baba yake, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za makopa kopa. Yani ni mpole kama baba yake. Mimi nauliza baba yake yupi? Diamond Platnumz amekuwa akisemekana ni mtoto wake, Billnass ni mtoto wake, Jagwa ni mtoto wake. Je, baba yake yupi? Mashabiki hawa Mange Kimambi wameweza kuandika hivyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anamshauri Hamisa Mobetto, akasema sio vizuri, lakini lengo lako watu waanze kutoa maneno ya kashfa kuhusu huyu mtoto. Acha kabisa kumposti huyu mtoto ili watu waanze kumjadili baba yake ni nani. Shenzi, acha hii tabia, unamfedhesha mtoto. Kwamba Hamisa Mobetto aache kumposti kijana wake huyu ili watu wasiendelee kumzungumzia. Anavyomposti posti, yani anawakaribisha watu waendelee kumzungumzia, kitendo ambacho mashabiki wanadai ya kwamba sio jambo zuri, unamfedhesha mtoto huyu. Lakini huyu hapa by the way akaja akaandika maoni yake akisema kwamba sema wewe ni mnafiki sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtoto anafanana na mama Dangote kwa mbali. Anyway, kikubwa mama yake anamlea mwenyewe basi inatosha. Unaambiwa Dylan anafanana na mama Dangote kwa mbali, lakini kikubwa zaidi ni kwamba mama yake mzazi amechagua njia ya kumlea kijana wake yeye mwenyewe, inatosha. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba unakosoa nini? Baba yake yupi? Jagwa, Diamond Platnumz au Bilinenga? Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba baba yupi? Pua Kisabengo au unazungumzia yupi wewe? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba cha mama Dangote. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba utakuja kupigwa wewe. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba ila ni mzuri kwa unafiki haujambo. Lakini baba yake wanamjua wa Mbeya wewe, kwamba baba yake wanamfahamu wa Mbeya, wala usihangaike na kuuliza baba yake ni yupi. Kwa hiyo wa Mbeya ukiwafuata watakwambia baba yake ni yupi. Anajipenda na hapendwi jamani. Hebu huyu mtoto amweke mbali na mitandao kwanza, kwamba mtoto huyu inapaswa amweke mbali sana na mitandao. Hayo yalikuwa ni maoni ya mashabiki mbalimbali.